Manawi nzuri iliyokuwa na maana mengi. Tutakuja fafanuliwa nini faida ya haya yaliyokuwa yakisemwa. Mheshimiwa mbunge wetu, hawa ni watu wako kwenye uwanja wako, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku huu. Inshallah tupo katika viwanja vya pepo. Namuomba diwani wetu mahali alipo aje hapa ili aweze kumuinua mbunge wetu atusalimie. Mimi siwezi kumuinua kwa sababu sina ulimi wala makamu ya kumuinua mbunge wetu mheshimiwa. Mheshimiwa diwani, nakuomba usogee hapa, na baada ya hapo inshallah maiki itasogea. Mheshimiwa diwani. Oh, hey. Atafika kweli? Nafasi ulikosa huku ilikuwaje? Kumbali sana sana sana. Inshallah huyo ni diwani wetu. Sisi bahati yetu mbunge wetu tunaye diwani. Huyu diwani wa kata ya Soya. Pia huyu ni katibu wa msikiti wa Soya. Raha kabisa. Yaani huku tukitaka mambo ya dini tunamwambia tu bwana tufanyie mpango. Na tukitaka huku kwenye serikali pia tuna vitu tunataka waambie diwani. Ndio raha hii. Haya bwana. Bwana diwani, mimi nikuombe sasa umkaribishe mheshimiwa ili aweze naye kusalimia umma, na baada ya hapo inshallah maiki itaenda kwa mashekhe zetu ili tupate nini kimetukusanya hapa. Tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha al-hadirun, baada ya himidi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu, nimesimamishwa ghafla. Sharif Ahmad pamoja na jopo lako zima, Sheikh wetu wa wilaya pamoja na viongozi wote mlioko hapa, Waislamu wote kwa ujumla, wake kwa waume, nimesimamishwa ghafla ili nimsimamishe mheshimiwa mbunge, lakini na hakika upande wa serikali huwa hakuna aya wala hadithi. Ungesema sasa nimwage sera kidogo, ningeongea sana, lakini huku sasa sisi huwa hatuna aya wala hadithi. Mimi nimesimama kwa heshima kubwa na taadhima ili kutekeleza amri. Asubuhi nimsikia shekhe akisema amri ikitoka kwa mkubwa kuja kwa mdogo inakuwa ni wajibu, hapana khiari, lazima usimame, taka usitake. Na mimi nimeamrishwa nisimame nimsimamishe mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Chemba, naye pia ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nami bila kupoteza muda, Mheshimiwa mbunge Muhammad Lujuo Moni, kwa heshima kubwa na taadhima ni kuombe usimame, utoe salamu, uzungumze machache ambayo utakayezungumza na Waislamu waliohadhiri katika uwanja huu inshallah. Tafadhali.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ndugu zangu, nashindwa nianze kusema maneno gani, maana hadhara hii ni kubwa kweli kweli. Si kubwa tu kwa watu wengi, lakini naamini hapa kuna wanazuoni wakubwa kabisa. Sasa unaogopa hata kutoa aya na hadithi, maana zangu zitakuwa zile ndogo ndogo. Sasa kwa sababu hiyo itabidi tu mimi nisalimie, lakini ninatamani niache ujumbe mmoja. Ndugu zangu, mimi kama nilivyotambulishwa naitwa Mohamed Moni, ndiye mbunge wa jimbo la Chemba. Amesema diwani wangu hapa kwamba sisi hatupo sana kwenye aya na hadithi, lakini ni ukweli usiopingika kwamba maisha yote haya tunayoishi, hata yale tunayosimamia sisi, yapo kwenye kitabu kitakatifu. Huo ndo ukweli. Ninafahamu kwamba kwa mujibu wa kitabu kitakatifu, sosi ya elimu yote hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni Qur'ani inasema hivi, sio yangu. Sasa kwa sababu hiyo, ninachotaka kusema kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba sisi sote tunasoma elimu zote. Hii itakuwa na faida kote kote. Nyie ni mashahidi. Nasema haya kwa sababu tuko kwenye hadhara hii ya Waislamu. Nyie ni mashahidi kwamba idadi kubwa ya watu wote wenye nafasi, hasa kwenye jimbo kwa mfano la Chemba, pamoja na kuwa idadi kubwa ya watu wa Chemba ni Waislamu, lakini wanaofanya kazi kwenye jimbo la Chemba wengi si Waislamu. Uongo kweli? Sasa mimi ndo nafanya nao kazi wale, ndio maana nataka niache huu ujumbe. Mimi ndo nafanya kazi na wale, lakini tunawahudumia jamii ya Kiislamu. Maana yake ni nini? Maana yake ni lazima tubebe culture za utamaduni wao kuwahudumia sisi wenye utamaduni tofauti. Kwa nini hivyo? Kwa sababu huwezi kuajiriwa kuwa daktari kama hujasoma elimu inaitwa elimu ya dunia. Hawezi kuajiriwa kuwa mwalimu kama hujasoma elimu inaitwa nini? Maana yake ni kwamba watoto wenu wenye maadili haya tunayofundisha madrasa wataenda kule watafundishwa kwa utamaduni mwingine. Sasa nini tufanye? Lazima tuzingatie mafundisho yaliyopo kwenye Qur'an. Tunalazimishwa kusoma elimu zote. Huo ndio ukweli. Mashehe mnatakiwa kunisaidia katika hili. Sheikh Sharif, na unaweza ukashangaa kidogo. Na huwa nawaambia haya maeneo yote hawa wanaishi jamii ya Warangi. Lakini ukienda huko kwenye vijiji, hata watendaji wa vijiji sio Warangi. Maana yake ni nini? Maana yake sisi watoto wetu hatujawasomesha au kuchukua hiyo nafasi. Na huu ndio ukweli. Lakini tuna vijana wazuri kweli kweli. Sasa niwaombeni, huu ndio ujumbe wangu tu leo. Nasema hivyo kwa sababu naogopa kuna siku nitaulizwa. Mimi ndio mbunge, baluni walau ai. Mimi nafanya hivi kwa kufikisha tu basi.
Hata nikiulizwa niseme nilisema kwenye ile hadhara pale kwa Sheikh Abubakari. Si ndio kweli jamani? Angalau nitakuwa nimesema na mimi nikiulizwa nitakuwa nimejibu kwamba niliwahi kuwaambia. Sallu ala nabi. Tumsalie Mtume. Ndugu zangu, tuna vita kubwa ya kuhakikisha tunasomesha watoto wetu ili tukienda hospitali mama zetu wazalishwe na watoto wetu wenye utamaduni mzuri. Si ndio ukweli huo? Watoto wetu wanaosoma madrasa wakifika kule wakuta walimu ambao wanajua saa 7 wanapaswa wakasali. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Ikiwa tofauti, hata tukiwashindisha hapa madrasa haiwezi kusaidia, kwa sababu wakienda kule shuleni watakuta utamaduni mwingine. Ndugu zangu, nilikuwa nasema hilo tu, lakini nataka niwahakikishie kwamba katika jambo ambalo nalipenda kweli kweli kuliona ni hizi hadhara zinazoendelea hapa. Na hadhara hii na mwaka jana nilikuwepo, na Mwenyezi Mungu akijalia uhai na mwakani pia nitakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu inatufanya tuwe wamoja, lakini tuwe na fursa ya kuambiana haya niliyosema. Bila hadhara hii ujumbe huu usinge. Nataka nikuhakikishie Sheikh Abubakar na ndugu zangu masharifu mliotoka mbali kabisa, umbali mrefu sana, hongereni kwa kuja. Naogopa kusema pole kwa sababu nafahamu hili jambo ni kubwa na zuri. Sasa tunawatoaga pole kwa jambo baya baya kidogo. Kwa nawapa hongera sana kwa maamuzi ya kuja huku kila mwaka. Lakini na mimi nataka nimhakikishie Sheikh nitaendelea kutoa ushirikiano mkubwa mimi binafsi, na pale ambapo kuna changamoto yoyote ambayo inahitaji msaada wangu, nitafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba hadhara hii inaendelea kufanyika kila mara, kila mwaka, lakini inakuwa zaidi. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, ninawashukuruni sana kwa kuwasikiliza. Sikuwa na maneno mengi, lakini naamini kale ka ujumbe nilosema nifikishieni walau ka ujumbe kamoja, naamini kamefika, na kwa nia njema kabisa, na kwa nia njema kabisa, na kwa tafsiri sahihi. Sheikh wangu wa wilaya ni rafiki yangu sana, na tumepanga darasa, huwa tunafanya darasa. Sasa mimi mwenyewe nina mambo mengi kweli kweli, lakini na save masaa mawili kwenda kufundishwa na shehe. Sasa sijui na kwa shehe au sasa ninataka kusema hivi, unaweza kusoma elimu yoyote pale ulipo bila kujali una umri gani. Baada ya kusema, nawashukuruni sana, asanteni sana.
Inshallah ujumbe umekushafika. Sharif Ahmad, huyu ndio mbunge wetu wa jimbo la Chemba, pamoja na viongozi wote, wageni wote tuliotoka maeneo mbalimbali, kwamba huyu ndio mbunge wa jimbo letu la Chemba. Bila shaka amekwishafikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. La msingi tuyachukue haya ili twende tuyafanyie kazi, tuweze kunufaika katika haya maisha ya dunia na kiakhera pia. Ukisoma ile ilmu uliyoisoma ukawa unaitumia vizuri, basi itakufanya hata maisha yako itakuwa ni mepesi, na hata kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala utamwabudu ipasavyo, kwa sababu maisha yamekaa vizuri. Lakini maisha yakiwa wrong, hata ibada pia ikaenda ovyo ovyo. Kwa inshallah tuyachukue haya twende tuyafanyie kazi ili tuweze kunufaika. Baada ya kuzungumza haya, mimi pia nimefarijika sana, lakini faraja yangu hii mimi niseme tu maneno ya mwisho, jazakumullahu khaira kwa kule kuhudhuria kwenu na kufanikisha jambo hili kubwa kama hivi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah.
Taala wa barakatuh.
Viongozi wetu wa serikali tuwaambie jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira wa ba'da alkhairi jannatin naim. Raha kabisa, mambo ni mazuri. Tulikuwa tunafikiria kwamba tuko labda na mashekhe tu, lakini tuelewe kwamba na serikali tunayo, na raha kubwa ni kuwapata watu ambao wapo katika mwelekeo wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mheshimiwa mbunge, kwa furaha ulionayo ya hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi nitakuzawadia vijana watatu wasome Qur'ani kwa kufuatana, ili hizo Qur'ani zitakazosomwa ndio waje mashekhe wazitafsiri ni kitu gani kilichosomwa, ili uweze kwenda na ujumbe pia kwa upande wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.